Jamani, nilishirikiana na bwanangu kuandaa sherehe kwa sababu bwanangu aliniambia kwamba oh, bwana wa rafiki yako alikuwa amepanga kumpropose, anataka kumfanyia surprise, kwa hiyo tushirikiane pamoja. My friend, bila kujua alokuwa anaenda kumpropose ni jamani, mi nina best friend, like nina rafiki ambaye yule rafiki kindaki ndaki ambaye yani hata kutoka nyumbani, yani kwamba nataka kutoka nyumbani sitoki mpaka nimpigie simu, shoga yangu vipi, ndo nataka kutoka nyumbani kimbana kimeshuka hivi. Yani kuna hata sehemu ambazo nakuwa sipo comfortable mpaka niwe naye, kwa sababu si nishazoea, tushazoea tuko sehemu zote wawili. Yeye ana boyfriend wake na mimi nina boyfriend wangu, na hawa watu sio marafiki, ila tulifanya wakajuana, yani wakawa kama washikaji wanaongea nini. Trust me, ninapokuambia sijawahi kuona red flag, sijawahi kuona sehemu yoyote, dalili yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba hawa mbwa walikuwa wanapachuana. Hata siku hiyo mmoja wanaheshimiana, hawajawahi kuangaliana eti nikae nao hivi nione eti wanaangaliana hivi, my friend, never. Siku hiyo bwanangu akanipigia simu akaniambia, uko wapi? Kuna jambo muhimu zito nataka nije ni ai kubababaki yule mwanaume Mungu amlambi matako. Kuna jambo zito nataka nije nikushirikishe. Mimi tena kiguna njia nakwambia, nauli yangu nikatumia puku puku mpaka kwake. Kufika kwake akaanza kuniambia, unajua fulani ambaye ndio bwana wa rafiki yangu, unajua Frank anataka kumvalisha pete ya uchumba, lakini sasa hataki kumvalisha ile kumwambia ajiandae sio nini, anataka hiyo surprise. Kwa hiyo kaniomba mimi niongee na wewe ili tuende tumfanyie surprise, my friend. Tukaanza kutafuta, nikaenda kwanza, subiri, nilivyoenda hapo, imagine nimeenda nimepewa taarifa na kipapchino nikatoa, jamani, akanipachua yule mbwa. Nikaenda nikatafuta au ma event planner. Actually bwanangu mimi akaniambia wao amenipa pesa, yani amenipa pesa na ameniambia kwamba hata isipotosha kuna pesa nyingine more than 5 million, fucking 5 million, na akaniambia bado kuna pesa nyingine. Nikaenda nikatafuta ma event planner na kuambia tukaplan kitu kizuri, yani tukaplan kitu kizuri. Wapi? Ufukweni. Hiyo siku ilikuwa ni birthday ya rafiki yangu. Mimi tena kuwa na kiherehere nakwambia, mimi najua kushona, ni designer mzuri, napika keki vizuri. Nilidesign nguo for free. Nguo for free, nikamwambia shoga yangu, hii nguo nimekudesignia kwa sababu ni birthday yako, ni siku yako special. Mpaka akaniuliza, mbona unafanya vitu vikubwa vikubwa, like is this a birthday? I was like, don't worry bitch, because I know what I'm doing. Nikamtengenezea keki, my friend, keki ya ngazi hizo tatu ambayo ningepata pesa nzuri. Siku hiyo nakwambia, ndio bwanangu akaniambia, okay, tayari nimeshamaliza kujiandaa, kwa hiyo sisi tutakuja baadaye, sisi tutaenda hapo, nyewe mtatukuta. Kwa hiyo mimi nitakuwa na kuupdate kila kitu kila kitu. Tushakubaliana sehemu isha plan mwenyewe. Nikatoka na rafiki yangu nikamwambia kuna sehemu nataka nikupeleke leo birthday yako na surprise yako, vaa ile nguo nilo kuna nilio nakwambia, nilikuwa nishampeleka saluni, kaenda kajipura, kapendeza, yani kapendeza kawa kama malaika, kumbe mshenzi devil yule. Nikaenda nakwambia tukafika hapo tulipokuwa tumefika, tumechukua ukumbi, nakwambia nikamfunga macho na mikono mwenyewe, nataka ni surprise, nakwambia nikamfunga, nikapulizia na mikono perfume ili asinuse vitu vya ajabu, bora hata ningejishika matako ninuke mavi. Nikampeleka mwenyewe kwenye hapo tumefika, nakwambia tumefika tushaanza kuingia, tunatembea, unajua nikawa siangalii kwa sababu nimemshika mtu macho, mimi ndo natakiwa nimuongoze. Kwa hapo ni kwamba macho yangu yanatembea na watu wawili, so I don't have to be kuangalia huko pembeni pembeni. Si nikampeleka kukaribia kufika mbele pale, mnamuona bwanangu, nashangaa bwanangu, nikasema labda bwana yake kajificha, unaelewa vizuri, bwana yake kajificha, nataka kusisurprise. Alafu nikawa naona watu wengi ambao wako pale ni watu ambao wanajuana naye, mpaka mama yake bwanangu, mpaka dada yake, ndugu, watu wengi, mpaka nikawa najiuliza imekuwa kwaje, kwa sababu yule kaka na huyu hawashai ndugu, imekuwaje wako pale? Ndio nikaanza kufikiria kama naanza kuchanganyikiwa, my friend, ikabidi nimfungue macho kwa sababu sasa mimi nishachanganyikiwa, mimi mwenyewe akili yangu ishafunguka, muda wa kumfunga mtu macho sina. Nikawa nimekaa hivi, nimekaa nashangaa, bwanangu anaenda kimguu kimoja chini, Jessica, will you marry me? Anampropose rafiki yangu. Kamvuta hicho kijessica na chenye best yangu BFF ambaye nimemtoa kijijini, kaja kafikia kwangu, mpaka pesa ya kwenda kupanga nyumba ya kwanza mimi ndo nilimsaidia. BFF BFF. Tena kinalia eti jamani, I can't believe this. Oh baby, yes, yes, I will marry you. Kwa kucha ambazo nimemtengeneza mwenyewe, gauni ambayo nimemtengeneza mwenyewe. Eti yes baby, I will marry you. Yes, kaenda nakwambia, kanyosha mkono, anavalishwa pete. Nimesimama yani Mungu tu siku hiyo ningezimia, yani mimi ningekufa kwa pressure nakwambia, nilikuwa kidogo nizimie na shangaa mbona nini kinatokea, watu wanapiga makofi nakwambia, ndio ndugu zake wanafiki wale mawifi walikuwa wananipigia simu wananipiga vizinga kila wakijua nimepokea mshahara. Mama mkwe alikuwa ananipiga vizinga na nikawa nawatumia jamani, kisa kubembeleza ndoa. Wanapiga makofi eti say yes, kubali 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 kubali, kikaenda kanyosha mikono yake kata tangawizi eti kinavalishwa pete. Sasa ile gauni mimi nikawaza haraka haraka kwa sababu mimi akili yangu mimi am very petty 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 person. Nikafikiria ile gauni bwana, kwa sababu niliishona haraka haraka, ni kuna sehemu kwa nyuma hivi niliweka weka pini, yani ni pini ambazo ukizinanilu gauni inagawanyika yote. Yani nilimwambia baada ya kumaliza mambo yako utakuja niishone vizuri, niunganishe vizuri hivyo, lakini nilikuwa nimeweka, lakini isingeweza kufumuka mpaka aende akavute huyo mtu. Nimekaa nimewaza haraka haraka nifanye nini, kwa sababu kuwapiga siwezi, ndo ndugu zao wako hapo, nitafanya nini? Nikaenda mara moja, nikaenda nikaifanya mkumbatia, nikasema oh jamani, si mngeniambia mapema, oh jamani, mnaoana, mngeniambia mapema, you are my people baby, ungeniambia best friend BF, unajua mimi siwezi kukukasirikia kwa sababu ya mapenzi, kama kakuchagua wewe basi. Mpaka kikao kinalia eti jamani, sikutegemea kama ungekubali, sikutegemea. Bitch, usitegemee. Nikaenda nikamsogelea, nikaenda nikamkumbatia, nikavuta ile pini, nikavuta ile pini, nikaivuta gauni kwa juu hivi, ikafumuka.
Uzuri tu, ubaya tu ni kwamba alikuwa amevaa tight ndani na sidiria, so hakuonekana sana kama nilivyotaka aonekane. Akaanza kulia, "What are you doing?" Nikasema, "No jamani, samahani, nimekugusa bahati mbaya." Nikatoka, nakwambia watu wakaanza kama kuzomea, wakaanza kama kupiga kelele, ikabidi nitoke, niondoke, niende nyumbani nikalie. Mpaka sasa hivi nina wiki 2 sijui cha kufanya. Hawa mbwa bado wapo, bado ndio ni kama wanajiposti, nakwambia wako zao mitandaoni huko wanajiposti kana kwamba hakuna kilichotokea, kana kwamba alichokifanya ni kizuri sana, yani innocent people akaamua kupendana. My friend, nafikiria bado cha kufanya. Yule friend bado ananitafuta, huyo bwana wake bado anamtafuta, ananiambia tuongee, sijui nataka kuongea na wewe, nimeona bwana wako na Priska sijui wameposti sijui nini, kwa hiyo naomba tufanye nini? Priska, naomba tuongee, unaelewa vizuri, naomba tuongee, naomba tupange hata kwa jinsi ya kuwalipa. Like I know a lot of things kuhusu rafiki yako, yani kama kuna vitu vingine huvijui, mimi najua jinsi ya kuwalipa. Kwa hiyo ndo nafikiria niende nikakutane naye nilipize kisasi, nikubali niolewe, maana ananiambia mimi mwenyewe naweza nikakuoa tena nikakuoa kabla hata watu hawajakubali. Jamani, naombeni mnishauri, naombeni mnishauri cha kufanya kwa sababu nimechanganyikiwa hawa mbwa.